Kwingineko, ripoti za hapo jana kuhusu kuuawa kwa jambazi sugu mjini Mombasa zimeibua maswali mengi kuhusu kijana huyo Alias Dula aliyefahamika na wengi kama Captain J. Kijana huyo wa miaka 20 alitajwa kuwa kiongozi wa kundi la wahalifu la Wakali Wao na wengi walimfahamu siku za nyuma kuwa mahiri katika kusakata soka.
Ni picha yake Alias Dula, kijana mwenye umri wa miaka 20. Ila unapouliza majirani katika mtaa wa Magodoroni, Kadongo na Mshomoroni wanamfahamu kama kijana aliyekuwa hatari na mwiba kwa usalama wa wengi.
Watoto waumizwa sana. Kijana nilisikia vibaya kama mbe ni mtoto wangu aliouliwa kwa sababu ya simu tu. Na mtoto hata yuenda kumaliza university mwenyewe, so mwaka wake wa mwisho.
Ila kwa wazazi utundu wake si wa kupindukia.
Kwa ukweli nyumbani yeye hakuwa na shida zozote katika nyumbani, alikuwa mtulivu, alafu alikuwa pia ni bright sana skuli, nashika vizuri.
Kwa maisha yake, wazazi, familia na marafiki waliokuwa wakitangamana naye kila siku wanadai kuwa Dula hakuwa mhalifu, japo ripoti walikuwa wanazipokea na kila wanapozungumza naye alikana kuhusika. Kwa kijana aliyesoma shule ya upili ya Tononoka mjini Mombasa hadi kidato cha pili na kuamua kuacha masomo, wanapocheza mpira katika uwanja wa Kadongo, watoto hawa huenda wasifahamu kinachojiri kwa sasa. Huu ndio uwanja Dula alitumia muda wake mwingi kucheza kabumbu na marafiki, ndiposa akajipatia jina Captain J kutokana na kupenda mpira.
Kijana alikuwa anacheza mpira mmoja wa juu, mpaka nilikuwa na tamaa naye sana, mpaka nishawahi kumnunulia vifaa sana vya mpira kwa sababu nilikuwa kuna matumaini naye. Pia nishawahi kuwaletea mpaka fulana ya mpira. Basi mambo mengine yalikuja tokea tu ghafla kama vile vile binadamu tunavyojua bila ya kutarajia.
Kando na hayo, amepata elimu ya kidini ya madrasa, na kinachowapa uchungu familia hii ni kwamba walipanga kumwasilisha katika kituo cha polisi, ila madai waliopokea kutoka kwa polisi yaliwazidi ubongo.
Walisema kuwa wakimshika wao watammaliza, aidha ajisalimisha asijisalimisha, atammaliza hivyo hivyo.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.